Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Haya, muda ambao umefika, pambano pekee la kiwakilisha wanawake, kina mama, wasichana, dada, na hapa ni bondia kutoka kule Mbeya, lakini na bondia pia kutoka jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ Grace Mwakamele ambaye yuko hapa, atakuwa akipambana na Suzana Mahenge. Pambano hilo, Suzana ni huyo mwenye zake ambazo nguo zake ni nyeupe zote, na Grace ni huyo ambaye nguo hiyo ni rangi yake nyeusi.
Yes, na nafikiri ni fight ambayo tunakwenda kushuhudia knockout nyingine bila shaka.
Oh, no bwana, na nikuombe radhi, huyo mwenye nyeupe ndio Grace, huyo mwenye nyeupe tupu, na huyo ambaye mwenye nyeusi huyo ndio Suzana.
Naam. Nafikiri kuna knockout kwenye hii fight.
Wategemea knockout.
Na moja kati ya vitu ambavyo Grace yuko navyo ni nguvu kwenye mikono yake, na sioni kama Suzana ana huo uwezo wa kuabsorb hiyo punching power ambayo Grace Mwakamele yuko nao.
Grace anashambulia, yeye ni tumbo tu, apiga body punch za kutosha, pengine ameshagundua labda udhaifu mkubwa wa Suzana ni huo, jaribu kulegeza mbavu.
Na nikiangalia ukiangalia defense yake pia bado iko poa sana, guard yake juu bado haiko tight.
Oh, kama umegeuzwa sasa punching bag, akiendelea kujilinda.
Anapo cover
Dula unacheka tu nini?
Mimi nadhani fly kwa sababu ukiangalia hapa naona mtu mmoja ndo anaipigwa, alafu ukiangalia tu hata shape ya body ya maboksa wote wawili kati ya huyu na huyu wote inaonekana haja mazoezi hawakufanya ya kutosha, au unaonaje body yao?
Oh. Kwa nini unasema hawafanya mazoezi ya kutosha?
Ukiangalia shape, unajua boxer shape yake ukiangalia akiwepo unajua tu kabisa huyu kafanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu hapo unaona paja ile iliko, unaangalia
Grace kutoka Ngome anaweza kawa hajafanya mazoezi ya kutosha.
unaona, si unaona jinsi alivyo mwili wake, si unaona?
Grace analazimisha.
Sema ila ni mzoefu.
Naam.
Lakini ukiangalia paji lake la mkono, yani kwamba halijakatika vile tunavyomjua si Grace.
Grace anaendelea kuwa katika kushambulia tu, akimshambulia Suzana. Suzana yupo katika hali mbaya na Suzana anajibu mapigo akijaribu kufanya pengine counter punch.
Na
Nini ambacho anakitengeneza kwa Suzana? Anatafuta counter.
of course na bado sijamuona akiwa mzuri kwenye kufanya counter punching pia. Ukiangalia moja kati ya mambo ambayo Grace amekuja kuyafanya kwenye hii round ni kulishambulia tumbo la mpinzani wake. Hizo body punches ambazo anapigwa Suzana, nafikiri zinaweza zikamletea madhara makubwa sana huko mbeleni, kwa sababu bado sidhani kama hata tumbo lake liko sawa sawa kuweza kuzichukua hizo body punches ambazo ni kama Grace Mwakamele ameamua kuja kuzitumia kwenye hii fight.
Haya, Suzana aendelea, gadi yake ipo juu tu, huku chini nasema hapana, wewe piga huku kwenye tumbo, mimi niko nimefanyia mazoezi ya kutosha, ila huku usoni hutagusa kwa sababu hazijaenda.
Na ukiangalia tayari madhara ya hizo body punches zimeanza kuonekana.
Tayari unaona atembe.
Hatembei tena, hatembei tena. Kwa tafsiri yake ni kwamba tayari zile body punches zimeweza kumletea shida, zinapungua, umeona.
Oh.
Yaani huyu mpigaji wenyewe angekuwa na alikuwa anapiga hapa kati hapo anapiga left hook.
Haya.
Mimi na imani pambano lingekuwa limeshaisha. Kwa sababu huyu anaweka gadi anaweka hivi. Kwa hiyo inakopo alindi zile sehemu muhimu.
Haya,
Sema naye mpigaji wenyewe bado anajihofia na yeye.
ni pambano ambalo linaonekana ni la upande mmoja tu wa Grace ambaye anawakilisha ngome kutoka JWTZ pale. Huyu pia ni mwajiriwa kama ambavyo yupo Kidunda kina Mbona Bucha, na yeye pia Grace ni mtumishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na hapo ameagizwa kazi, na kama unavyoona yeye anashambulia nayo hiyo Suzana.
Na sijajua ni kwa nini mpaka sasa Grace ameshindwa kuimaliza hii fight, kwa sababu mpinzani wake sio mzuri kwenye kujilinda, hatembei na mara zote target ikiwa inasimama, yani kazi inakuwa kwa wewe ambao unashambulia, kwa sababu hatembei, na kama target haitembei ina maana ni rahisi wewe kuweza kufanya finishing.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Lakini ukiangalia anapiga ngumi nyingi sana, lakini bado ni kama zimekuwa zimeshindwa kumletea madhara makubwa mpinzani wake. Anapiga body punches kama hizo, lakini bado
Ismaili gari ya tano jiandae na Buda from Malawi.
amekuwa sio mzuri sana kwenye kupiga upstairs, kushambulia juu, anashambulia chini, downstairs kwenye body, lakini sio mzuri kwenye kuchanganya ngumi zake na kupanda juu kwa haraka, kwa sababu ukiangalia kichwa pia cha Suzana hakijawa covered sawa sawa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni fight ambayo nadhani kama ikiendelea hivi pengine tunaweza tukashuhudia maamuzi ya points ambayo yatasababishwa na finishing mbovu ya Grace Mwakamele.
Buda Chikoko from Malawi na Ismail gari ya tano.
Haya, sawa, Aida ni Mlimila, lakini niko hapa na Abdallah Pazi, Dula Mbabe, mimi ni Gilbert Johannes, ukiendelea kufuatilia tukienda kwenye raundi ya pili, ikiwa leo ni usiku ule wa Payback Night, usiku wa kisasi, wengi wakisubiri pia lile pambano kati ya Karim Mandonga dhidi ya Shaban Kaoneka.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Pengine hapo umekaa sebuleni kwako ukisema kwamba jamani, ikianza tu basi huu ndio muda wa kuja kushuhudia nini ambacho kitatokea usiku huu hapa leo. Lakini kwa sasa ni Grace Mwakamele huyo mwenye mavazi yake meupe dhidi ya Suzana Mahenge. Mabondia hawa wakionyesha pia umahiri wao wa kurusha punch za kutosha, na kwa masumbu sasa ni mchezo. Oh, Grace amepiga right moja ambayo imefika na ikamtikisa huku akiendelea kupiga body punch na kuendelea kuifungua gadi, lakini
No, no. Little punch, eh.
Na hiki ndicho
mwamuzi
Na pambano limeisha.
ambacho ninazungumza. Nafikiri mwamuzi ameamua ku cancel fight, lakini yes, mwamuzi wa cancel fight.
Na pambano limeisha.
kwa nini ameamua kucancel?
Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba pengine afya ya Suzana iko shakani, na moja kati ya jukumu la mwamuzi ni kulinda afya ya bondia akiwa kwenye ulingo. Pindi ambapo akijiridhisha afya ya mpinzani iko shakani, anayo mamlaka kwa mujibu wa sheria ku cancel fight. Lakini kwangu mimi nafikiri hii ni premature stoppage, yani bado sidhani kama ilifikia hatua hiyo ya Suzana kushindwa kuendelea na fight. Kwangu mimi
Kwa tafsiri ya kwamba hakukuwa na jeraha lolote au ni nini hasa? Kwa nini unahisi ni kwamba ni mapema zaidi?
yani sikuona ishara kwa Suzana ambayo inaonyesha kwamba pengine niko hatarini. Ilikuwa ni stoppage ambayo ni ya mapema sana kwangu mimi.
Dula, mtazamo wako ni upi?
Mshindi kwa TKO
Pale nilichokiona
Ngoja turejee kwanza, kwa tuende kwa Jacob Moya.
Grace Mwakamele.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.